Hiyo ndio hadhi ya Mungu na ndio hadhi yako, kuabudu mahali pa kuheshimika. Kwa hiyo karibu hapo wewe mheshimiwa tuliyekuletea mkutano, tulikutengenezea mahali ambapo utamtukuza Mungu kwa raha musta. Yesu asifiwe. Wangapi wanasema wamekasirika kwa hilo? Wangapi wanasema wamefurahi kwa hilo? Shangilia kwa makofi basi. Jana aliposimama baba yetu askofu mkuu, mambo makubwa yalitendeka. Nataka nikushirikishe moja tu, lakini kabla ya kukushirikisha kifupi sana, naomba Asteria uje hapa. Asteria uje hapa mbele haraka. Hapa, pitia hapa, pita hapa, msaidieni haraka haraka, muda haututoshi. Wangapi wanamfahamu? Wanyoshe mikono. Wangapi wanajua alikuwa kichaa? Wanaojua kwamba alikuwa kichaa? Wengi mnajua alikuwa kichaa. Je, yuko ndugu yake aliyekuwa akimtunza hapa? Anyoshe mkono kama yupo. Naomba uje mara moja, haraka sana. Haraka uje. Kwa sababu watu huwa wanadhani tunapofanya mikutano kama hii tukaita wageni kama baba askofu, maana yake sisi tumejishindwa. Hapana, sio maana yake, tunaongeza tu ubavu, lakini ubavu wa Yesu upo. Yesu asifiwe. Huyu alikuwa kichaa, wamenyosha mkono na dada yake huyu. Je, ni kweli sio kweli? Ni kweli sio kweli?
Kweli.
Alikwenda mpaka amenyweshwa maji na machumvi, lakini amekuja pale kanisa la Matete amefunguliwa leo mzima kama unavyomuona. Hatukupi nafasi ya kusema, nyosha mkono, watakuhoji huko chini. Anyosha mkono Asteria. Asante sana, shuka pale chini, watakuhoji wenyewe. Nilitaka tu nikuambie, hata baada ya mkutano huu kuisha, vichaa wanaendelea kupona. Kesho nitakuletea Mama Sesi ambaye alikuwa hazai, mjukuu wa Shehe Nyamga. Nilimtumia meseji, kwa meseji aliposoma akashika mimba, Muislamu Ratifa. Yesu asifiwe sana. Hebu naomba Hadija aje hapa mbele. Tulimwomba Hadija aje na mama yake, karibu sana. Kuna jambo limetokea jana. Hadija ambaye sasa aliniambia anaitwa Doka. Hadija ambaye mwenyewe ameniambia sasa, kuanzia sasa naitwa Dorcas. Shangilia kwa makofi. Kwani una shida gani? Kama una shida zitakuishia hapa hapa, wala haziendi mbali. Shida huwaga hazitoboi. Yesu Asifiwe. Jana wakati baba askofu akiendelea na maombezi, watu wengi walifunguliwa, na mtoto huyu Hadija alikuja tumbo likimuuma. Alipokuwa akifanyiwa huduma, alijikamua akatapika kalungu yeye, akatapika huku wanaita chamsegese kinamiwa, akakitapika kikaanza kutembea, na mchungaji wa Itara ndiye aliyekikanyaga akikipasua, na kipo hapa, na kipo kipo. Kisha wanataka kukihakikisha watu msegese kinamiwa hicho hapo cha kalungu yeye. Hebu mama azungumze machache, anasema na mwanawe juu ya muujiza aliyotendewa na sasa ni mzima.
Mimi nafanya kushukuru kwa sababu nilikuwa shamba, nilikuwa sijui kama hiyo.
Haleluya.
Asante waliomwombea.
Anasema asante.
Wewe mwenyewe.
Naitwa Rose.
Aha, asante sana. Basi imetosha hiyo. Tulitaka tukuambie Yesu yuko kazini. Yesu ni mtenda miujiza, yuko kazini. Hakuna maneno madogo kwa Yesu, maneno makubwa. Hebu nimlete baba muhasibu wetu wa taifa, Reverend Dr. Mgonja. Yeye ndiye atatuletea baba askofu. Karibu sana.
Ongeza tena makofi mengi na vigelegele, piga kelele. Haleluya.
Mkutano, mkutano, haleluya. Mkutano, haleluya. Tumesikia huko Dumila kuna mambo makubwa. Mimi nimetoka Dar es Salaam sasa hivi dakika 5 zilizopita ndio nimeingia, lakini habari za Karungu yeye zimeshafika Dar es Salaam. Sema amen. Kwamba kuna vikarungu yeye huku vinakaa ndani ya watu. Mateso haya kama hamtajitahidi wenyewe kuamua kukataa aina fulani ya maisha, mtakuta makarungu yeye, mtakuta na majoka. Mimi naitwa Salehe Saidi, nilikata shauri mwaka 87 nikaokoka, wakanibatiza, naitwa Pray God, wakanilea, nimekuwa mchungaji. Hapa kwenu nishakuja hapa, labda wengine wa zamani wananikumbuka kwa mchungaji huyu huyu, lakini nimesikia baba yangu askofu wangu mkuu anahubiri hapa. Kwa hiyo tuliondoka kwenye saa 5:15, Bwana ametujalia tumeukuta mkutano. Na pia nafurahi kuona kwamba likarungu yeye nimeliona hata kwa macho likiozea hapa kwenye madhabahu, limekwisha nguvu. Leo Mungu yuko tena zaidi ya hata jana. Itategemea mtu tu. Ukashikwa mawazo yako na watu wakati unateseka peke yako, itakuwa ni kitu cha kupoteza wakati. Ukiona kuna jambo linakutesa, dini isikutesa. Maana mimi nimeacha, leo nimesaidika, niko hivi, nimevaa suti. Najua nilivyoteswa, lakini namshukuru Mungu. Nataka wote ambao wanatamani hata kumsikiliza huyu baba akihubiri, hebu nyosha mkono wako niombe. Baba mtakatifu, Mungu wetu, Dumila ulipokuwa Uliandaa na siku ya kusema na watu wako. Hawa ndio watu wa Dumila na huyu ndiye mtumishi uliyemleta sasa. Tumleta mbele zako, tunyamaze sisi, lakini yeye hata nyamaza, utamtumia. Kisha utafanya kusudi la siku mpya ya leo, kwa jina la Yesu Kristo Mwokozi. Amen.
Amen. Hallelujah. Hallelujah watu wa Dumila. Hallelujah tena. Kama unayo furaha punga mkono kwa Bwana kabisa kabisa. Hallelujah, hallelujah. Mahali hapa ndipo panapokufaa kuwepo jioni kama hii. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna mahali panapofaa kuwepo jioni kama hii, mahali kama hapa. Hebu tusome katika kitabu cha Luka sura ya 4 mstari wa 14. Biblia inasema Yesu akarudi kwa nguvu za Roho akaenda Galilaya, habari zake zikaenea katika nchi zote za kando kando. Naye alikuwa akifundisha katika masinagogi yao, akitukuzwa na watu wote. Akaenda Nazareti, hapo alipolelewa. Siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake, akasimama ili asome. Akapewa chuo cha nabii Isaya. Akafungua chuo, akatafuta mahali palipoandikwa, Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema, amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao, na vipofu kupata kuona tena, kuwacha huru waliosetwa, na kutangaza mwaka wa Bwana uliokubalika. Akakifunga chuo, akamrudishia mtumishi, akaketi. Na wale wote waliokuweko katika sinagogi wakamkazia macho. Akaanza kuambia, leo maandiko haya yametimia masikioni mwenu. Wakafundisha, wakamshuhudia wote, wakastaajabia maneno ya neema iliyotoka kinywani mwake, wakisema, huyu siye mwana wa Yusufu? Marko sura ya kwanza, Injili ya Marko sura ya kwanza mstari wa 21, tuanzie 23. Na mara palikuwepo ndani ya sinagogi lao mtu mwenye pepo mchafu, akapaza sauti akisema, tuna nini nawe Yesu wa Nazareti? Je, umekuja kutuangamiza? Na kutambua unani mtakatifu wa Mungu. Yesu akamkemea akisema, fumba kinywa, mtoke. Yule pepo mchafu akamtia kifafa, akalia kwa sauti kuu, akamtoka. Wakashangaa wote, hata wakaulizana wakisema, nini hii? Ni elimu mpya? Maana kwa uweza awaamuru hata pepo wachafu, nao wamtii. Habari zake zikaenea mara kote kote katika nchi zote kando kando ya Galilaya. Baba Mungu mtakatifu, pokea sifa ili neno lako jioni leo kwetu. Naomba ushuke kwa miali ya moto katika viwanja hivi katika jina kuu la Yesu Kristo. Asante kwa sababu unampenda kila mtu japo hatambui, lakini jioni leo ni wakati wa kumjulisha kwamba unampenda na unamwazia mema. Ninaomba litukuze jina lako katikati yetu, miali ya moto ikapite kusafisha maisha ya kila aitwaye mwanadamu katika viwanja hivi na kumpa macho ya kutambua na kumkataa Ibilisi. Katika jina la Yesu tumekutupa mbali Ibilisi na kuharibu kazi zako zote. Una nafasi katika viwanja hivi katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Wote tuseme amen. Sema kwa nguvu amen tena. Sema kwa nguvu amen tena. Haleluya, haleluya, haleluya. Yesu Kristo ni yeye yule jana, leo Na hata milele. Hajabadilika, ni yule jana, leo, hata milele. Alivyokuwa miaka 2000 na zaidi iliyopita, ndivyo alivyo sasa, na ndivyo atakavyoendelea kwa vile vile, uwezo ule ule, nguvu zile zile, utendaji ule ule, uungu ule ule, mamlaka yale yale. Sema amen. Na huyu ndiye tunamhubiri jioni leo. Hatujaleta habari zozote za mtu, lakini za Yesu aliyekuumba, Yesu aliyekufia, Yesu aliyekufa alafu siku ya tatu akafufuka. Peke yake kaburi lake liko wazi. Makaburi ya manabii wote yapo, hakuna hata moja ilo wazi isipokuwa moja tu la Yesu Kristo. Haleluya! Yeye alisema nitakufa na baada ya siku tatu nitafufuka. Watu walibisha wakasema huyu ni mwanadamu tu, atakufa alafu afufuke. Wako akina Ibrahimu walikufa zamani na hawajafufuka, walikuwa kwa akina Musa, alafu yeye anasema atakufa alafu baada ya siku tatu atafufuka. Huyu ni mwongo. Ndivyo alivyomuona Yesu. Haleluya! Na Biblia inasema kwamba wakati ulipofika walimkamata wakamtesa, wasilibidi ateswe badala ya mtu mtenda dhambi yeyote ambaye alistahili kuteswa kwa sababu ya dhambi zake. Lakini Yesu akasema huyo hajiwezi, hata angejitesa au angeteswa hawezi kujikomboa, kwa sababu nafsi ya mtu ina gharama kubwa, hakuna awezaye kuifidia, wala mtu hawezi kufidia gharama ya mtoto wake wala ya mume wake wala ya mke wake. Lakini yuko mmoja tu ambaye inaitwa Yesu Kristo. Haleluya! Huyu ndiye ana uwezo wa kulipa fidia ya dhambi za ulimwengu wote. Ndio maana sasa alipotumwa akaja akiwa na uwezo. Na wakati anazungumza watu hawakuamini, walifikiri sawasawa na manabii. Wakati mwingine akihubiri wanasema, ah, huyu nafikiri ni Elia huyu. Tunaona akihubiri anafanana fanana na Elia. Wengine wanasema, ah, huyu inawezekana ni Yohana amefufuka, maana uwezo tunauona juu yake unafanana na Yohana. Ni Yeremia tu. Ukimwona jinsi alivyojaa huruma, anavyolia na wanaolia, anavyohuzunika na wanaohuzunika, ili apate kuwasaidia. Anaweza kuwa Yeremia. Ninasema hapana. Nasema inawezekana mmoja wapo wa manabii. Haleluya. Kwa wengi wakajikwaa, hawakujua. Kama leo wengi wanamfikiri Yesu mawazo mbalimbali. Wengine wanafikiri ni mwanzisha dini. Haleluya. Wengine wanasema kwamba ni mwokozi, lakini hawajaokoka. Ni kama wanambandika kwamba ana uwezo, japo kweli anaokoka, anaokoa, lakini wao wenyewe hawajaokoka. Wanamuelewa kwa sura mbalimbali. Haleluya. Lakini tofauti iliyopo kwa wanadamu wasiomtambua Yesu ni tofauti na shetani. Shetani anamtambua Yesu, hii ndio ajabu. Maandiko yanasema shetani akisikia habari za Yesu hutetemeka na humwamini kiasi cha kuzimia. Pengine tofauti na wewe humwamini, lakini shetani humwamini Yesu isipokuwa hawezi kuokoka. Ndio tatizo tu, hilo ndio pekee ambao amelikosa. Lakini kama kumwamini, anamwamini Yesu kuliko hata na kushangaa wewe, kwa nini usimwamini Yesu kwamba ni mwana wa Mungu na ni mwokozi wa ulimwengu? Anashangaa. Haleluya! Kwa sababu Ibilisi anajua, anamfahamu Yesu toka mbinguni. Si unajua shetani alitupwa kwa sababu ya madhambi yake.
Kwa hiyo namjua Yesu kama nini? Wakati wanasema Yesu ana uwezo, yuko kama fulani na fulani fulani. Shetani anasema huyu bure tu, hajui. Laiti angejua kwamba huyu Yesu ndio amepewa mamlaka zote na Mungu kuwahukumu wanadamu wote, angemkimbilia. Maana mimi natamani nimwendee, lakini hawezi kunipokea kwa sababu ni mwovu. Hii ndio tofauti. Haleluya! Biblia inasema kwamba Yesu alipokuja akaija duniani, dunia iliyofungwa kwa giza nene na vifungo vya wanadamu. Dunia imejaa viwete, vilema, viziwi, mabubu, wakoma, wenye njaa, wenye huzuni, wenye mashaka, magonjwa ya kutisha, watu wasiozaa, matasa. Ibilisi amefunga matumbo yao. Alafu Ibilisi anatembea juu ya dunia anatamba, anasema watu wote hao ni mali yangu, nitafanya chochote nitakacho kwao. Na ndio maana Ibilisi bila Yesu atafanya chochote kwako, maana huna uwezo wa kumkataa au kumzuia. Ana uwezo juu yako, anaitwa Shetani, nguvu zake zinatisha. Haleluya! Kwa akafanyika Mungu wa dunia hii, akafanya chochote, akawafanya wengine viwete, wengine mabubu, wengine viziwi, wengine vilema, wengine hawazai, wengine kila siku ni kupigana, utafikiri mabondia ndani ya nyumba, mume na mke, kila siku na kutoana meno, alafu anakaa pale anafurahia. Kwa shetani anafurahia mchezo wa mateso. Wakati unatafuta amani, yeye ni kicheko, yeye anafurahi, anasema hiyo ndio nataka. Vipi Makati, unaonaje? Tumewavuruga ndoa yao haikai salama. Anasema hapo sawa, umefanya kazi vizuri. Na kule umeshaachana tayari, wameandikiana talaka. Anasema sawa sawa, kazi yako imefanyika vizuri. Na wewe vipi? Anasema kule wameiba kila kitu, wamebaki maskini, umefanya kazi vizuri. Kila mmoja anatoa taarifa kwa shetani. Kwa hiyo sasa dunia haina pa kukimbilia. Mungu mbinguni akitazama, anaona watu aliowaumba kwa mfano wake, wanaume kwa wanawake, kila mmoja anatafuta Mwokozi, hayupo, pa kukimbilia hapapo. Mwisho huzuni. Mwingine anasema hapana, ngoja nijinyonge, niondoe maisha, labda nikapumzika huko, sijui, au nipotee. Kumbe amedanganyika, asijue kwamba mwanadamu hafi, kinachokufa ni mwili, lakini mtu kama roho anaendelea kuishi, anaishi hapa au mahali pengine. Kwa kifo sio mwisho, na wala huwezi kukwepa mateso kwamba ujiue. Kujikwepa mateso ni njia moja tusema amen. Haleluya. Kwa shetani akawa ametamba juu ya dunia. Mungu akitazama nani aende, nani akawaambie siri ya kutoka mikononi mwa shetani? Nani? Hayuko. Nani yuko duniani aliye safi, hajawahi kugusa dhambi wala uovu aina yoyote? Amwage damu yake. Hiyo ndio fidia ya dhambi, maana fidia ya wanadamu lazima damu imwagike, damu iliyo safi, damu ya mtu ambaye hajagusa dhambi kamwe. Hiyo ndio imwagike, iwe malipo kwa mahakama ya mbinguni. Mbingu ziitike, ziseme sasa deni limefutwa la wanadamu. Ukitazama duniani, Mungu anaangalia nani sasa mwanadamu mwenye damu safi? Hayuko. Wote ni wachafu, wote wameoza. Katika Adamu wa kwanza wote wamezaliwa chini yake, kwa wote wana madhambi, hakuna mwenye haki hata moja, wala wa kujiokoa au kumwokoa mwingine. Ndio maana usije ukakataa wokovu kwa sababu ya kuogopa mume wako au mke wako, maana hakuna mwenye uwezo juu ya nafsi ya mtu. Peke yako wewe mwenyewe ujisalimishe, upatane na Mungu wako. Sema amen. Ni kama vile kifo, hakuna yeyote awezaye kumfia mwingine. Hata ukifa, hata kama nakupenda, alafu umesema sasa amekufa huyu, alikuwa anampenda sana mume wake.
Sasa mume wake yuko hai, mke wake amekufa. Basi unaonaje mwanaume, tukuzike pamoja na mke wako? Mzike mwenyewe ndiye amekufa. Si mlipendana wote? Mzikwe pamoja. Anasema hapana, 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 mtako sio naziko waliokufa. Hey. Labda sasa unaonaje uugue ugonjwa na ugua mke wako? Si mnapendana? Labda ugue basi ugonjwa na ugua mtoto wako. Kwa nini? Si umemzaa? Lakini anapokuja kwa Mungu anataka kuokoka au usiokoke. Usiokoke, ukiokoka nitakulaani. Wewe ni nani? Wewe si mtu tu. Utasimama mbele za Mungu jibu maswali hayo. Alafu ndipo utakapojua umeumbwa na Mungu, na Mungu pekee ndiye mwamuzi wa maisha ya mtu. Leo sikia sauti ya Mungu. Anakuita unanisikiza jioni leo kwamba umwamini Yesu pekee. Haleluya. Yesu akaja akazaliwa kama mtu. Hawakujua kwamba ni Mwokozi amezaliwa katikati yao. Alipokuwa walishangaa kwamba huyu kijana mbona inaonekana tofauti tofauti na watoto wengine. Akitumwa kazi anaenda haraka haraka, alafu anachukua anarudi. Akitumwa kuuza kiti alichochonga baba yake seremala, ataenda kuuza, watajaribu kumwambia tupunguzie, atabembeleza, niongeze kidogo. Unajua baba kazi yake ngumu. Alafu wanamwongeza, analeta baba, hizi ndio ameleta. Kwani kwa mfano wa pekee. Haleluya. Akakuwa. Siku moja akaingia kanisani, akasema ngoja nione hawa wanaosali na hawa wanaofundisha dini ya waje wanajua maneno matakatifu. Akiwa na miaka 12 akakaa katikati ya wazee ya miaka 70, 80, 90. Akaanza kuhojiana nao. Je, vipi habari za ufalme wa mbinguni? Wanasema ufalme wa mbinguni upo, anakuja Masihi. Masihi anatokea wapi? Anatoka katika ukoo wa Daudi. Kumbe wanahojiana na Masihi ye mwenyewe. Wasijue, hii ndio ajabu. Unaweza ukabishana na Yesu, kumbe ndiye anayekushauri kwamba ili upate salama ya kesho uokoke leo, unipate mimi moyoni mwangu, kwa sababu wachawi wametengeneza bomu. Utakapopanda basi, Ibilisi anataka kunywa damu, atatengeneza jini njiani. Sasa kabla ya siku hiyo, leo Yesu amekuleta kwenye uwanja ili ukipata wokovu, haleluya, aweke kizuizi. Hata kama utasafiri wote watateketea, lakini utakuwa salama, maana pepo hawezi kukua kama damu ya Yesu iko ndani yako. Lazima ulinzi wa Mungu uwepo. Hii ndio maana ya wokovu. Wokovu maana yake salama katika Yesu Kristo. Yeye ndiye alikufa, alishinda. Haleluya. Akakuwa akafika siku miaka 30. Ilipofika miaka 30, Mungu akasema wakati wa kuendea dunia na walimwengu kuambia habari za mbinguni na kwamba wache dhambi umefika, nenda akabatizwe. Akabatizwa katikati ya watu kwenye foleni moja. Ghafla alipobatizwa wakashanga mbingu zimefunguka, alafu sauti inasema, huyu ndiye mwanangu mpendwa wangu, msikieni yeye. Haleluya! Hebu mpige makofi Mungu Baba mbinguni. Haleluya, haleluya, haleluya. Ikawa ajabu, watu wakashangaa, wakasema hii sauti mbona ni sauti inatisha, lakini imejaa utulivu. Ukisikiliza, kwa nini imekatika? Maana tumesikia amani kwenye vifua. Kwa sababu Mungu akikujia kwa sauti yake utasikia amani. Akikuita mwanangu, Mariamu, John, Elizabeth, Ibrahim, sijui Saidi, sijui Amani, sijui Upendo, sijui njoo, utasikia amani katika moyo wako. Haleluya! Maana anaitwa mfalme wa amani, Mungu mwenye nguvu, mfalme wa amani, yani mtawala wa amani.
Amani yote iko chini ya mamlaka yake. Huyu ndiye aliyeumba dunia yote na ndiye anaitawala. Ndio maana tunamhubiri kwamba yuko Mungu yu hai leo, ana uwezo wa kubadilisha maisha yako yaliyokushinda. Anaitwa Mungu, na kwa njia ya Yesu alimtuma duniani ili watu wote wamwamini Yesu Kristo, wakubwa kwa wadogo, kabila, lugha, jamaa, rangi, taifa, dini zote, wamgeukie Yesu peke yake, maana ndiye mwenye amri juu ya uhai wako. Haleluya! Ilikuwa ajabu alipomaliza kubatizwa na sauti maliza, akaongozwa na Roho mpaka nyikani, apimwe, aonekane, je, ataweza kupambana na dunia? Ataweza kupambana na mashetani, majini, akina Makata, akina Subiani, maruhani, Maimuna, majini yote aina mauchawi. Ana uwezo apimwe na shetani mwenyewe, sio apimwe na vishetani au vipepo. Apimwe na shetani mwenyewe, wapambane. Wakakutana nyikani, akaulizwa maswali manne, Ibilisi akashindwa yote vibaya. Haleluya! Mwisho akaondoka kimya kimya, maswali yameisha. Leo Yesu anataka akujibia maswali yote yale ambayo shetani anakuhoji hoji, anakuzungumza zungumza. Yupo aliyekufia, anaitwa Yesu. Haleluya! Ukimwamini utaona uwezo wake jioni leo. Yesu akatoka kwa nguvu za Roho, amemshinda shetani na pepo, ameshinda mizimu, ameshinda mauti, ameshinda nguvu zote za uharibifu. Akarudi kwa nguvu, akateremka, akajua kwamba wako kanisani wanasali. Alikuwa anaingia kila kanisa, kila wanaposali watu wanaingia ili asikie, je, wanasali sawa sawa au wanajichanganya? Je, wako salama au hawako salama? Alipoingia pale akatafuta palipoandikwa. Manabii waliandika habari zake siku nyingi, miaka kama 700 kabla hajatokea. Akasoma mahali pale, Roho wa Bwana yuko juu yangu. Haleluya! Akasoma akamaliza. Watu wote, sema watu wote. Alipomaliza wakamgeukia, wakatazama, wakasema, huyu ni nani? Mbona siku zote maneno haya tunayasoma, lakini leo yamekuja kwa namna ya pekee. Huyu ni nani? Huyu si mtoto wa Yusufu huyu? Mbona maneno alipozungumza mioyo yetu imechamka? Tumesikia vizuri, tumesikia kama nchi mpya na mbingu mpya imeshuka katikati yetu. Huyu ni nani? Hawakujua ni Yesu. Jioni leo yupo hapa Yesu. Tumemleta Yesu aitwaye Kristo, rafiki ya wanaoteseka, rafiki ya makahaba apate kuondoa ukahaba, marafiki wa walevi wache ulevi, rafiki wa wagonjwa afyatue magonjwa yao. Anaitwa Yesu, amesheheni kila kitu. Mamlaka yake inatisha, nguvu zake zinashangaza. Anaitwa Yesu. Ninapomhubiri nasikia furaha katika moyo wangu, nasikia amani, maana yuko hapa. Anataka fanye jambo la ajabu kwako. Anajua jinsi unavyoishi kwa tabu, unaishi kwa huzuni, unaishi bila matumaini, unaishi na madhambi. Huyu hataki, lakini amekung'ang'ania. Unasema niache, hayajaachika. Shetani anakufuata fuata kama inzi. Leo ugeuke uje kwa Yesu. Yesu anaita, haleluya. Anasema njooni nyinyi nyote msumbukao na kulemewa na mizigo mizito, njooni. Ni yeye pekee alitamka maneno haya duniani. Hajawahi kutokea kutamka nabii yeyote, hajawahi kutamka yeyote, askofu yeyote, hajawahi kutamka nabii yoyote wala mwalimu yeyote, hajatokea akatamka mfalme yeyote ambaye akajiaminisha mbele ya watu, njooni nyinyi nyote mnaosumbuka na kulemewa na mizigo, alafu nitawapumzisha. Anasema jitieni nira yangu, mje mjifunze kwangu, mjifunze mbinu za kumshinda shetani, mjifunze jinsi ya kumgonga ibilisi akimbie nyumbani kwako.
Mjifunze uwezo jinsi ya kumvuruga Ibilisi ili asiwacheze chezee. Njoni mjifunze, hiyo ndio wito wa Yesu. Na jioni leo nataka kupa akili ili utoke katika vifungo vya yule aliyekufunga, alafu asikubabaishe kwa propaganda zake. Uwe na uwezo wa kugundua na kumwambia wewe ni shetani, nenda tu. Huwezi kunibabaisha hapa na kujua wewe ni shetani. Yesu amekuja, haleluya. Anasema watu wasitembee gizani, watembee kwenye nuru, maana nuru imekuja. Huna sababu ya kujibamiza bamiza, kutumbukia tumbukia. Utembee sawa sawa kwa heshima sawa sawa, upokee wokovu, wokovu wa mbinguni. Haleluya. Yesu akasema, Roho wa Bwana yu juu yangu, Mungu amenitia mafuta kuwahubiri maskini, maskini walioachwa, maskini wasio mafukara, maskini wa kiroho, hawajajua jinsi ya kutoka dhambini, maskini hawajui jinsi ya kushinda dhambi, maskini hawajui jinsi ya kumkwepa shetani, maskini ni wa kuhurumia tu, ni maskini hawana nguvu za Mungu, ni maskini. Ibilisi anawacheza atakavyo, anawabugiza kangara na mabangi na mapombe, ni maskini. Hawana uwezo wa kukataa, ni maskini. Kwa nini shetani amewafirisha akili yote? Amekwangua kila kitu, akawapa kitu bandia, vilivyo vizuri akaweka pembeni. Ndio maana nakupa vitu vya muda tu, vitu ambavyo baadaye vinakugeuka. Ulipoanza kubugia kangara ulifikiri ni starehe, mwisho imekukausha, umekuwa maskini. Hata nyumbani huwezi kupeleka chakula, baada yako unamaliza vyote mitaani. Nyumbani kuna njaa, huwezi kusaidia hata watoto, huwezi kusomesha. Umemaliza vyote kwenye kangara, wala umkumbuke hata mke wako. Baada yako unakumbuka makahaba, walevi wenzako. Hii ndio ajabu, shetani amekugeuza. Leo sikia habari za Yesu. Uje kwa Yesu akupe akili. Anajua shetani amekurubuni vya kutosha. Uje leta moyo wako. Haleluya. Anasema ametiwa mafuta, yani ametawazwa, amemilikishwa na Mungu, amepewa amri juu ya shetani na mapepo, amepewa amri mbinguni na duniani. Yeye peke yake anaitwa Yesu. Siku moja akatembea akafika kwenye kanisa. Alipokaribishwa kanisani akakaa, akatazama huko na huko, kumbe ndani kuna mwenye pepo. Watu wote wanamshangaa, huyu ni nani? Wengine wanasema nafikiri ndio Yesu, ndio yule Yesu, inawezekana yule Yesu mtoto wa Yusufu. Ghafla, sema ghafla, wakasikia pale mtu amefurupuka, wewe Yesu, tuna nini nawe? Mle mle kanisani watu wote wakamgeukia yule mtu, kuna nini huyu? Tuna nini nawe Yesu? Tunakujua wewe ni mtakatifu wa Mungu. Haleluya! Mashetani na mkiri Yesu yameingiliwa, yalikaa kwa mtu anayesali. Unaweza kuwa unasali lakini una pepo. Unaweza kuwa unatoa sakramenti una pepo. Unaweza kubugia chakula cha Bwana kumbe una mashetani. Kwa unabugia pamoja na shetani. Leo sikia habari za Yesu. Yesu anataka uje kwake, maana anajua ukienda kwake atatimuka shetani. Unajua shetani ana macho, anaona hata unapokwenda kusali kwamba je, unaposali ni salama au unasalishwa ni uongo tu? Na pengine huyo anakusali na amevaa hirizi na alafu ametoka kwa kahaba usiku, lakini anaendesha ibada bila kujua, na wewe umekaa hapo unasikiliza. Mashetani nayo amekaa pembeni, nayo yanasali. Kama ni kutoa sadaka nayo inatoa, kama ni kula sakramenti nayo ya kwanza, na wewe uko hapo, hujua hapo Mungu hayupo. Muko peke yenu kwenye chama chenu cha dini hiyo, ni mawazo ya kuabudu tu, lakini Mungu hayupo. Leo Yesu amekuja, tunakuhubiri habari za Yesu. Yesu ni Mwokozi. Haleluya! Wokovu ni ufahamu, wokovu ni akili sawa sawa, wokovu ni kufumbuliwa macho, wokovu ni heshima, wokovu ni ustaarabu, wokovu ni akili njema ya kumjua pepo ukamwamrisha akakimbia. Je, hujaona hapa akikimbia pepo? Toka ulipoanza siku ya Jumatatu umeona pepo anakimbia? Amejua hapa nimeshapatikana. Na jioni leo lazima akimbia kwache. Ni kwa njia ya Yesu tu mambo yote yanawezekana. Bila Yesu unapoteza muda tu. Leo uje kwa Yesu. Haleluya! Wakashangaa kwenye mkutano, walipoona wote ibada ikasimama, wakaanza kuona wanapiga kelele, Tuna nini nawe Yesu? Tunakuelewa wewe ni mtoto wa Mungu, tena mtakatifu wa Mungu. Mbona umekuja kutuharibu? Tunakujua una uwezo juu yetu, lakini tulikuwa tumejificha hapa kwenye dini ndani ya mtu huyu, ili tuendelee kushiriki naye sakramenti yake, tuendelee nasi kula sakramenti pamoja naye, kubatizwa naye. Na sasa umekuja, kila kitu kwa uwezo peupe. Ibilisi alipomwona Yesu tu akawa hadharani kama mtu aliye uchi. Haleluya! Ndio maana ikapiga kelele, tuna nini nawe Yesu mwana wa Mungu? Tunakujua kwamba wewe ni mtakatifu wa Mungu, tuache tukae kwa mtu huyu. Shetani, Yesu akasema, fumba kinywa, sitaki kusikia maneno yako, toka. Yakamwangusha puu, alafu yakamtoka yule akawa salama. Watu wote wakashangaa, hii nini maana yake? Je, ni elimu mpya? Mbona hatujawahi kuhubiriwa wala hatujawahi kuona maishani mwetu? Haya yametoka wapi? Huyu amesoma wapi elimu? Mbona hatukuwahi kukutana kwenye mashule? Amepata wapi mambo ya ajabu? Anawaamuru pepo kwa amri, wanatoka. Hata kufundisha kwake ni kwa amri. Huyu ni nani? Ni Yesu Kristo, mwana Mungu, aliamriwa na Mungu. Amekuja duniani ili wote wanaoteseka wasiteseke tena, wagonjwa wasiwagonjwa tena, wenye pepo pepo ziwache, vichaa wafunguliwe kichaa. Unajua kwamba kichaa ni sura ya shetani, ulevi ni sura ya shetani. Ukikuta mtu anatembea hivi ujue ni sura ya shetani. Bado anajibadilisha kidogo, ujue ni sura ya shetani. Ukikuta mtu anatukana matusi ni sura ya shetani. Ukikuta mtu anapiga mke au mume ujue ni sura ya shetani. Hizo ndio tabia za shetani. Ukikuta kwamba anagombana watu ujue ni shetani. Hii ni sura ya shetani. Wala ukikuta mtu usijue amepigwa alikuwa naiba, usiseme kazi ya Mungu. Kazi ya Mungu ile sio kazi ya Mungu, ni kazi ya shetani. Maana shetani ndiye mwizi. Yeye kazi yake kuwapa watu, kuwabambikiza. Anakubambikiza mambo yasiyokupasa. Yeye amejificha nyuma bila kumwona. Njia pekee ya kumwona shetani ni kuja kwa Yesu Kristo. Ukija kwa Yesu Kristo atakufumbua macho. Utatambua huyu ni shetani, huyu ni Mungu. Hapa ni Mungu, hapa ni shetani. Huwezi kusema tu kazi ya Mungu haina makosa, kazi ya Mungu haina makosa. Kazi ya Mungu haina... Mtu amepigwa panga, alikuwa naiba, kazi ya Mungu haina makosa. Nani amekwambia? Nani amekwambia hino kazi ya shetani? Kama basi ana makosa, mwambie shetani ana makosa. Na ukisema utakuwa huna ufahamu. Lakini jioni leo tunahubiri habari za Yesu, zinaitwa habari njema, habari za matumaini, habari za wokovu, habari za kupona, habari za kutoka kwenye upande wa shetani uende upande wa Mungu, habari za kutoka mautini kuingia uzimani. Haleluya! Habari za kutoka ufukara kuingia utajiri wa Kristo, kutoka kwenye kushindwa kupokea kushinda, kutoka kwenye udhaifu kupokea uwezo. Anasema wote wanaompokea Yesu, anachofanya anawapa uwezo, anawapa uwezo. Anataka akupe uwezo. Jioni leo anataka Yesu akupe uwezo. Anataka akupe uwezo juu ya mashetani, akupe uwezo juu ya wachawi, akupe uwezo juu ya mizimu, akupe uwezo juu ya magonjwa, akupe uwezo juu ya dhambi, akupe uwezo. Haleluya! Ndio maana tumeona binti mdogo, binti mdogo tu ameanza kufundishwa uchawi, amemezeshwa dudu, dudu lenye miba wala halimchomi, inakaa tumboni, katoto kadogo. Huoni shetani alivyo mbaya? Mbona usije kwa Yesu aletaye salama? Lakini baada ya kuja hapa binti huyu, Mungu ameingilia kati. Jana nilikwambia ufalme mwingine umekuja, lazima ufungulie uingie kwako, na ukiingia ufalme wa Mungu kwako, lazima shetani apishe, lazima aondoe na mizigo yake. Ndio maana jana kaondoa mizigo kwa binti huyu, ikatapikwa na yule jamaa kalikanyaga, wakapiga kiberiti. Huyu ndiye Yesu, huyu ndiye Mwokozi wa ulimwengu. Njooni kwa Yesu, mwaminini, asafishe tabu zako zote, akupe akili ya kumshinda shetani. Ibilisi anamwogopa aliokoka tu, lakini amwogopi mtu yeyote. Hata ungekuwa na trillions za pesa hakuogopi.
Hata ungekuwa profesa hakuogopi. Hata ungekuwa na majumba tena na mapesa tena hakuogopi. Wewe atakupeleka tu jehanamu pamoja naye. Pekee njia sahihi, hata uwe profesa uwe maskini au tajiri, umpate Yesu. Haleluya! Ukimpata Yesu umemzuia shetani. Ibilisi atakuwa anakutazama, anapita pembeni. Akitazama anakimia, amekuja yule, mnamwona yule? Unamwona yule anavyowaka waka, makata, pita kule pembeni pembeni. Subiani utapigwa kibao, pita kule. Kwa sababu umeokoka. Yesu atakaa ndani yako. Yesu atakaa ndani yako. Yesu anataka kukaa ndani yako. Yesu anataka kubadilisha maisha yako. Yesu anataka kukupa maisha mapya. Yesu Kristo ni Mwokozi, anaokoa. Ameniokoa mimi, anataka kuokoa na wewe. Akuokoe na wewe. Akuokoe na wewe. Akuokoe na wewe. Akuokoe na wewe. Aondoe mizigo yote iliyokulemea. Huyu ndiye rafiki wa ulimwengu, Yesu Kristo. Mpige makofi ya sifa. Pekee Mwokozi wa ajabu. Haleluya. Tunahubiri habari za ajabu, habari za Mungu aliyeziumba mbingu na nchi. Yesu Kristo aliamriwa na Mungu. Ungemkataa au mkubali, ni hasara yako tu. Amejaa tele mbinguni, maelfu wameokoka, wamejaa. Mungu anamalizia wa mwisho mwisho, usije ukachelewa alafu ukatupwa jehanamu. Leo sikia sauti ya Mungu. Bwana anakuita, anataka kubadilisha, anataka aingilie kati maisha yaliyokushinda, nguvu inayokuendesha aingilie kati, aingilie kati. Ndio kazi yake, ni kuingilia kati, lakini hawezi kuja mpaka umkubali. Yesu anasema fungua moyo wako niingie kwako. Ninabisha. Yesu jambazi. Jambazi ataingia tu kwa mabavu. Utasikia amesukuma mlango, ameingia ndani, alafu anataka kufanya vya kufanya. Lakini Yesu anaingia kwa ustaarabu. Anapiga hodi. Hodi. Mtu akisikia sauti afungue mlango, nitaingia kwake. Alafu nitakula naye na yeye pamoja naye. Unajua maana yake? Nitashughulika na matatizo yake yote. Hayatakuwa yake peke yake tena, yatakuwa yake pamoja na mimi. Na ujue Yesu hakuna matatizo yaliyomshinda. Alishinda yote. Alipotundikwa msalabani, alipokufa, alitangaza akasema imekwisha. Haleluya! Akasema imekwisha. Watu wakafikiri anazungumza nini? Amekwisha nini? Amekwisha nini? Likaja li askari la Kirumi refu, jitu pandikizi limeshika kuki refu, likamwendea Yesu, likasema huyu anasema imekwisha. Likaenda kumkita ubavuni, ikachomoa, yakatoka maji na damu. Yaani maji kutakasa dhambi, damu kumkomboa mtu aliye chini ya kifungo cha giza, awe huru mbali na utumishi wa Ibilisi. Hii ndio Yesu alimaliza pale, akamaliza kila kitu. Na ndio maana leo ukiokolewa inawezekana, maana Yesu alimaliza chote, wala Ibilisi hana uwezo. Wewe sawa, kitu cha kufanya ni kukubali tu kwamba mimi niko tayari kumtaka Yesu, Yesu ataingia. Tumeshuhudia maelfu ya watu leo wanamwendea Yesu, wakubwa kwa wadogo, wenye uwezo, wasio na uwezo. Haleluya! Matajiri kwa maskini wanamwendea Yesu. Wakifika kwa Yesu wanafunguliwa. Mwisho anasema ilikuwaje? Tulifika katika mji mmoja, tumehubiri habari za Yesu Kristo. Haleluya! Yesu Kristo alikuwepo, uwezo wa Mungu ulikuwepo kuponya. Mwisho kumbe, katikati ya mkutano ule yupo mchawi anayejulikana kijiji kizima mpaka mbali. Maofisa mbalimbali wanaenda kuchukua matunguli kwake, anawavika mahirisi. Lakini alipokuja kwenye mkutano akakutana na Yesu aitwaye Kristo. Watu wakashangaa, ananyosha mkono wa wokovu. Haleluya! Watu wakasema hata yule mganga anayezindika nyumba za watu na kuchanja chana kuwapa watu hirizi, na yeye anaokoka leo. Wakashangaa. Haleluya! Sisi wakati tunaona wanaonyeshana vidole tukafikiri hao wanaonyeshana kidole kwa nini? Kumbe yule mtu wa ajabu baadaye alipookoka akasema nataka kuzungumza mambo aliyonifanyia Yesu jioni leo. Haleluya! Tukataka Tukamruhusu. Tulipomruhusu akasema, wangapi wananifahamu? Watu wakanyosha mkono. Mnanijua mimi ni mganga? Ndio. Pengine wengi mmekuja hapa kuchukua dawa kwangu, ndio. Hata maofisa mbalimbali wanakuja kuchukua madawa kwangu leo, ndio. Lakini leo nimekutana na Yesu, nimeamua kuokoka. Haleluya! Ilikuwa ajabu, watu walishangaa, huyu ndiye Yesu. Uwezo unatoka wapi? Ana amri juu ya mashetani na nguvu za kuzimu. Na jioni ya leo yuko hapa. Hata kama yuko pepo lazima kuachie. Hata kama kuna nguvu za kichawi lazima zikuachie. Hata kama yuko mchawi lazima ache uchawi, la sivyo ataenda kumaliza uhai wake. Wala usiendelee kuchawika tena kwa jina la Yesu, maana Yesu anapita katika uwanja huu, na wewe usiye salama, Yesu ni salama yako. Jioni leo yuko hapa, anataka kuingia kwako, anataka kuingiza katika ufalme wa mamlaka ya kimbingu. Usionewe tena na nguvu ya shetani wala madhambi wala chochote. Alafu uwe na amri juu ya shetani na kila mamlaka za shetani. Yesu yu tayari kupa leo. Simama pale ulipo, na wewe uliye mbali uje, mkate kamba, waingie watu hapa ndani. Wote mshuke kutoka kule barabarani. Umeumbwa na Mungu, salama yako ni Mungu. Watoto msimame kule, niwaambia msimame kule. Asante, mbarikiwe sana. Ufalme wa mbinguni wa kwenu. Sogea, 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 msikae huko watu wote mje, wote mje. Si umeumbwa na Mungu? Mungu ndiye rafiki yako. Nimehubiri habari za Mungu, aweke salama ya maisha yako. Wote mje, wote mje, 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 mje. Usimame pale ulipo, usimame pale ulipo. Mimi naamini mnasikia watu wa Tanzania wanasikia. Tunamshukuru sana Mungu ametupa lugha moja ya kuelewana. Alafu sisi ni watii, si wabishi. Ukiitwa unasogea. Ndio utaratibu wetu. Sogeni, na hata nyinyi mliosimama hapa msogee, mbanane hapo kwenye kamera. Tubanane hapo kwenye kamera, vijana, ndugu zangu, baba zangu, rafiki zangu, mama zangu, ninyi mlioko kule msijitenge kabla hamjatengwa. Msijiweke mbali na Mungu kabla hamjafukuzwa na Mungu. Njoo hapa. Mungu amenipa jambo la kufanya pamoja nanyi. Tulifanya wote. Vijana mlioko huko na nyinyi mjoni mliosimama pale, na waita njoni huko, msijitenge tenge. Umeumbwa na Mungu, uhai wako salama yake ni Mungu. Mungu anakupenda. Kama anakupenda, kwa nini usijitenge? Na we karibu. Karibu. Hatuzungumze mambo hapa ya mtu wala ya dini, tunazungumza mambo ya Yesu Kristo ambaye peke yake ndiye hakika ya maisha yetu. Hatuzungumzi propaganda, tunazungumza ukweli wa mambo. Labda hujakutana na nguvu ya Mungu, ndio maana unaweza kuwa na mashaka. Lakini wale walioshuhudia uwezo wa Mungu ungekuta wanakimbia mbio. Tulienda mahali fulani kwenye mji mmoja mkubwa, niliona hata wakurugenzi wanakimbia kutoka mbali. Mkurugenzi mmoja alikali kwa wakurugenzi wa shiriku, lakini aliposikia njoo alitoka kwenye gari lake, alafu akawepo accountant wa mkoa, na aliposikia akakimbia kaja. Nikasema hawa ndio wanadamu wenye sauti, wanaweza kusikia, wanamsikia kusikia. Mahali hapa ni mahali pekee Mungu ameniamuru nifanye jambo pamoja nawe, kwa sababu unaishi katika ulimwengu wenye tabu. Bila Yesu si salama. Salama yako ni kuwa na Yesu tu, na hii ndio tumethibitisha kwamba uko na Yesu, hii ndio salama. Ulimwengu umetapakaa kila aina ya uozo na uharibifu, mateso, maangamizi, na mwisho ni jehanamu. Kutupwa bila kuokoka ni kutupwa jehanamu. Hilo ndio tu, na ndio maana tunapiga kelele. Ni amri ya Mungu, hatufanyi kwa amri yetu, tunafanya kwa amri ya Mungu. Baada ya kumuuliza Mungu, anakuambia nenda pale Dumila ukaseme na wale niowakusudia, watakaosikia wapate uzima, wasio tayari wabaki. Alafu hukumu ikija wafagie, maana Mungu ndiye aliyekumba na ndiye aliyetuma Mwokozi anaitwa Yesu. Ndio maana lazima, kama ni mwanadamu, kama ilivyo lazima kufa, basi wokovu ni lazima. Jioni leo yupo Yesu hapa, amenituma niombe nawe, maana najua humtaki shetani, lakini amekung'ang'ania. Hujai kuona inzi, unakula chakula kizuri, unakuta hii anakuja.
Ukikataa ametiwa pale. Kwa kazi yake ni kumfukuza shetani kama inzi. Yeye hata adabu hana wala aombi apige hodi. Lakini dawa pekee ni kichapo cha Yesu kishuke juu yake, alafu Yesu atawale moyo wako. Utakuwa na amri, Ibilisi mwenyewe ataondoka mwenyewe kwamba hapa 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 kaliki tena. Jiona leo yuko hapa, funika macho, inamisha kichwa chini chako chini wote. Kwa amri ya Mungu aliyekupa macho hayo, funika macho ili nifanye lile ambalo Mungu ameniamuru tufanye pamoja. Mungu amenituma kwako, mtu wa Dumila, wewe uliyepo hapa, anajua humtaki shetani, lakini shetani amekubana. Wokovu uko hapa. Yesu anataka aingie kwako, aingilie kati vita hivyo. Yeye alimaliza, alishinda. Ameniamuru niombe nawe. Unasema mimi nataka wokovu, Yesu aje kwangu. Nyosha mkono wako juu pale ulipo, inua mkono wako juu. Unasema namtaka huyu Yesu, sitaki anionyeshe shetani tena. Nyosha mkono wako juu. Mungu ameniamuru niombe pamoja nawe. Inua mkono wako, usishushe. Nyosha mkono wako, Yesu auone. Hapa yupo Yesu. Nyosha mkono wako juu, mkono wako juu, ujiponye mwenyewe nafsi yako, ujitetee mwenyewe kwa Mungu wako. Hatua ya pili, wengine kumbe tayari walishapita mbele. Njoni kabisa, mubane huku, mubane kwenye fensi. Wote mlioko nyuma, nyuma kule nyuma, njoni, piteni, njoni, njoni, mlionyosha mkono, njoo, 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 rafiki yangu, tunakungoja uje uchanganyikane na hao wote waliopita mbele tayari. Njoni, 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 njoni. Wote mlionyosha mikono, watu wazima mjae hapa, watoto mkae kulia kwangu, watu wazima tujazane hapa. Njoni, ubarikiwe, ubarikiwe ndugu yangu, ubarikiwe kijana, ubarikiwe rafiki, ubarikiwe mama yangu, ubarikiwe ndugu yangu. Njoo, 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 njoni, njoni, njoni. Mpitishe huku, mpitishe huku, mpitishe huku, mpitishe huku. Njoni, njoni, tupita tu. Njoo tu, njoo tu, njoo tu, nafasi ipo, njoo. Pita, njoo, John tu, John, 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 John. Ubarikiwe John, ubarikiwe kwa maamuzi ya maana, maamuzi ya watu wenye busara, maamuzi ya watu walioumbwa kwa mfano Mungu. Pita mama, pita kijana, pita dada yangu, pita rafiki yangu. Njoo tu, njoo tu, njoo tu, njoo tu, njoo tu. Naam, naam, njoo, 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 njoo. Pita, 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 pita. Pita tu, pita. Pita, pita. Njoo, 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 njoni. Njoo na wewe pia. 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 Sasa nyosha mkono wako mmoja juu. Ehe. Na hata kule nyuma na nyie nyosha mkono ili uwe chombo cha Mungu uwasaidie wengine waende mbinguni kama umeokoka. Lakini wale wote mliopita hapa mbele, inua mkono wako mmoja juu ili tuombe neema ya Mungu ikujilie. Inua mkono wako juu, funika macho yako, sema: E Mungu, nimekukimbilia, nisiaibike. Hakuna yeyote aliyekukimbilia aliyeaibika, na mimi nimekukimbilia, naomba unipokee.
Kuna yeyote aliyekukimbilia aliye, naomba unipe Mungu wangu,
Mungu wangu, natubu dhambi zote nilizozitenda kwako, ninazozikumbuka na hata nisizozikumbuka, zote ninatubu.
natubu dhambi zote nilizozitenda kwako, ninazozikumbuka na hata nisizozikumbuka, zote ninatubu, naomba unisamehe.
Naomba unisamehe. Sikujua shetani alinidanganya.
Alinidanganya.
Asante, leo nimeelewa, ndio maana nimekuja kwako. Unihurumie, unirehemu, unitakase, Unisafishe kwa damu ya Yesu iliyomwagika msalabani kwa ajili yangu, kunikomboa
Kwa damu ya Yesu iliyomwagika msalabani kwa ajili yangu,
Kunikomboa na nguvu za giza.
na nguvu za giza. Asante Mungu, nifanye maisha mapya, nitakufuata na kukutumikia
Asante Mungu, nifanye maisha mapya, nitakufuata
na kutumikia
siku zote za maisha yangu, sitarudi dhambini tena.
siku zote za maisha yangu, Sitarudi dhambini tena.
Nipe uwezo wa kushinda shetani na madhambi yake kwa jina la Yesu.
Nipe uwezo
Shetani, toka kwangu, nimekukataa. Mimi si mali yako tena, ni mali ya Yesu. Nimeamua kuokoka, sitakufuata tena kwa jina la Yesu. Niache, nenda zako, nimekukataa. Wewe ni mwovu, mimi nimeenda kwa Mungu, nimeokoka sasa, nimeokoka sasa.
Mimi nimeenda kwa Mungu, nimeokoka sasa, Nimeokoka sasa.
Asante Yesu kwa kuniokoa na kunitakasa katika jina la Yesu. Teremsha mikono yako, weka kifuani kwa moyo, weka mikono yako kifuani kwa moyo. Baba Mungu, katika jina la Yesu, jina lipitalo majina yote, naomba ushuke katika viwanja hivi kwa miali ya moto, ujidhihirishe kwamba wewe ni Mungu uliyetumba, na ya kwamba kwa njia ya Yesu umetujilia utukomboe katika mikono ya yule adui. Naomba shuka kwa miali ya moto sasa, gusa kila moja, mfungue kifungo chote cha dhambi na nguvu za uovu, ulevi, ujambazi, wizi, bangi, aina zote za uovu zivunjwe sasa, na zivunja, toka ndani yake kwa jina Yesu. Asante Yesu, Baba umemtakasa na kumsamehe huyu katika jina Yesu hai. Sasa kila mmoja anze kusema shetani toka kwangu. Sema kwa nguvu, mfukuze. Endelea kusema kwa nguvu hivyo hivyo katika jina la Yesu. Nguvu zote za pepo majini, pepo mashetani, pepo maumina, pepo kuzimu, pepo uchawi, shetani, shetani toka nje, toka nje, toka nje, toka nje. Natupa moto juu yako shetani, natupa juu moto juu ya kichwa chako. Toka pepo, toka shetani, toka kuzimu, waka moto, waka moto shetani, waka moto, jini makata, jini msupiani, uchawi, ushirikina, nguvu za giza, mapepo, toka kwa watoto, toka kwa watoto, toka kwa watu wazima, toka juu ya mwanamke yule, toka achia, toka achia, toka achia, toka achia, toka achia, waka moto, waka moto, waka moto, teketea kwa moto, teketea, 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 teketea shetani, waka moto, waka moto, waka moto, nguvu zote za pepo cha kutoka nje, toka nje, nenda, toka kuzimu, toka uchawi, toka ushirikina, toka mamlaka za giza, nguvu za kuzimu, toka wachie, waka moto, waka moto, waka moto, shetani waka, msimtazame, funika macho, funika macho, siangalie mwingine. Ah, toka, toka, toka shetani, toka, toka pepo chini, achia kifuani, pepo makata, pepo subiani, pepo maimuna, pepo subiani, ibilisi, shetani, shetani, waka moto juu yako, waka moto, waka moto, waka moto, waka moto, teketea shetani, teketea, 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 teketea. Wachungaji waliopo ingia hapo ndani, teketea, teketea shetani, teketea.
Wachungaji ingia hapo,
Ingia katikati wachungaji, teketea, teketea, toka shetani, achia, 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 achia nguvu za kuzimu, pepo majini, pepo majini, nenda, nenda shetani, waka moto, waka moto, toka, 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 teketea, toka, waka moto, toka mizimu, toka, waka moto, toka, waka moto, waka moto, shetani anawaka moto, anawaka moto, anawaka moto, waka moto, waka moto, waka moto, shetani, waka moto, waka moto, toka, toka pepo, toka kuzimu, toka mashetani, waka moto, haya, waka moto, waka moto, waka moto, waka moto, waka moto, Anenda, anenda, nenda, nenda.
Toka
Toka, nenda. Waka moto.
Toka, achilia.
Toka pepo, nenda.
Toka aga.
Toka kuzimu, nenda.
Toka kwa jina la Yesu.
Toka mashetani, nenda. Haya, nenda.
Toka, mwachie.
Toka, nenda.
Kwa jina la Yesu, toka, toka.
Toka nguvu za kuzimu.
Achilia.
kwa jina la
Achia maisha yake, achia maisha yake, achia maisha yake.
Toka, mwachie.
Haya, teketea, teketea.
toka nje, toka nje.
Toka, nenda, funguka.
Tunawasha moto, tunawasha moto, tunawasha moto,
Toka, funguka. Vifungo vyote, mamlaka zote za kuzimu,
Toka, achia mama huyo. Mwachie.
toka nje.
Kwa jina la Yesu toka.
roho za mashetani, nenda.
Toka, mwachie huyo.
Yesu Kristo,
Anenda, anenda,
Toka aga. Kwa jina la Yesu toka.
nawasha moto,
anenda, nenda,
Toka kwa jina la Yesu.
toka nje, nje,
Toka aga.
nenda, nenda, toka, nenda, funguka.
Toka, toka, toka. Toka, mwachie. Toka, achia huyo, mwachie, mwachie.
Toka, funguka. Toka, funguka.
Huyo hapa, mshike, mshike mkono, mshike mkono.
nawasha moto
Waka moto, waka moto, waka moto, waka moto.
Washike wale, wale.
kwa jina la
Kwa jina la Yesu.
Teketea, nenda.
Toka, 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 achia.
Vijana wenye nguvu, toka, nenda.
Mlete huyo hapa.
Funguka, toka, nenda, funguka.
moto.
Mlete hapa nyuma hapa.
Yesu Kristo,
Toka mizimu.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Lazima shetani uende, anakwenda.
Mlete, mlete huyo.
Napitisha kwa watu wengi. Toka, nenda, funguka.
Kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
Funguka.
Tulia bakashika. Toka.
Anenda, nenda, nenda.
Toka, mwachie.
kwa jina
Toka, nenda magonjwa.
Anenda, nenda, nenda. Anenda, nenda, nenda.
Toka, mwachie.
Nenda, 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 shetani, nenda. Nenda, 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 mwachie huyu.
Toka, nenda usikae tena.
Haya, mwachie.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Haya, mwachie. Pepo kichaa.
Toka, usikae tena.
Nguvu zote za kichaa.
kwa jina la Yesu Kristo, roho ya uovu
Toka kichaa. Pepo kichaa, toka nje.
Toka.
Rudisha akili zake.
Toka.
Na kuwapisha pepo kuzimu.
Ndio.
Nguvu za mashetani juu ya mtu toka nje.
toka nje,
Mwinue, mwinue, mwinue.
jina la Yesu Kristo, roho ya vifungo, toka nje, toka nje, toka nje, kwa jina la Yesu Kristo, nawasha moto juu kwa jina la Yesu,
Funguka, pokea uzima. Funguka, pokea uzima. Funguka, pokea fahamu. Pokea fahamu. Pokea fahamu kwa jina la Yesu.
Toka, nenda.
Pokea fahamu kwa jina la Yesu.
kwa jina toka shetani, toka pepo, toka vifungo, kwa jina la Yesu Kristo,
Damu ya Yesu itakase. Damu ya Yesu isafishe. Funguka uwe mzima katika jina la Yesu.
kwa
Pepo mchafu mwachie mzee.
jina la Yesu Kristo,
Achia mikono yake, achia mwili.
toka, toka nje, roho za
Toka, achia. Damu ya Yesu isafishe kwa
Huyu nani, nani huyu?
toka nje, toka nje,
jina la Yesu. Shika
Toka, mwachie.
kwa jina la Yesu Kristo,
Toka, mwachie mwanamke huyu. Mwachilie.
nguvu zote za pepo, nyonga,
toka moto, kwa jina la Yesu Kristo,
toka, mwachie mwanamke, funguka.
Mchukue, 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 mchukue.
toka nje, kwa jina la Yesu Kristo, toka nje mashetani, toka
Achia maumivu, toweka. Roho wa uzima tembea. Na kuomba mwanamke huyu, funguka.
toka nje, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo,
Yesu akuponye uwe mzima. Funguka vifungo vyote kuachia.
Toka kwa jina la Yesu.
Funguka
toka nje,
Mwinue, mwinue huyo,
vifungo vyote
toka nje udhaifu, toka nje uharibifu, toka nje
mwinue.
vikuachie.
kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, toka nje vifungo, toka nje uovu,
Nguvu zote za pepo, shetani, dunia,
Shika vizuri, shika vizuri.
toka
kuapisha kwa moto.
kwa jina la Yesu
Rabasila.
Mwachie huyu.
Kristo,
Toka, achia.
kwa jina la Yesu Kristo, toka nje nguvu za giza, toka nje uharibifu, toka nje vifungo, toka nje majini, toka nje uharibifu, kwa jina la Yesu Kristo.
Funguka uwe mzima. Funguka nguvu zote za kuzimu, roho za mashetani toka ndani. Toka nje, mwachie mwanamke.
Ninaung'oa vifungo kabisa, ninaung'oa kwa jina la Yesu Kristo, ninazuia makaa ya moto, ninaung'oa
Anenda. Toka mnakuapisha na washa moto. Nenda. Nenda, nenda shetani, toka ndani, toka ndani. Anenda. Anenda, nenda.
Mwinue, mwinue huyo, mwinue huyo.
Nenda.
kwa jina
Nenda kwa jina la Yesu.
Mwinue huyo hapa, mwinue.
Toka, funguka vifungo vyote.
Wainue, wainue juu, wainue.
Toka, funguka vifungo vyote.
Inua juu huyo, mshike vizuri.
Vifungo vyote kwa jina la Yesu. Sambaratika, nenda kuzimu. Toka, nenda.
Toka, achia, toka nenda.
Toka, nenda. Toka, nenda.
toka nje
Na kuapisha kwa moto.
la Yesu Kristo,
Toka, nenda, funguka. Toka maji ya mwanamke huyu kwa jina la Yesu.
moto, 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 moto,
Nguvu zote za mateso, pepo kansa, pepo tasa.
toka
Kama una tasa unataka kuzaa hujazaa, weka mkono wako kwenye tumbo. Unaitaka mtoto kama umeolewa hujazaa, weka mkono wako tumboni. Niombe kwa ajili yako. Wangapi unahitaji mtoto? Nyosha mkono juu. Aha, weka mkono wako tumboni sasa. Weka mkono wako tumboni katika jina la Yesu. Kama uko karibu mchungaji, weka mkono pa mtu yule katika jina la Yesu. Shetani, pepo tasa, pepo tasa, uitike, mwachie mwanamke azae watoto wa kiume na wa kike kwa sauti na sura, kwa sura
Yes.
Toka.
ya mke wake.
Toka tasa.
Toka pepo. Aya, pepo tasa, jini tasa, ana kuamuru na kuamuru Mwachie mwanamke.
Toka tasa. Toka. Toka tasa. Toka kwenye tumbo.
Toka nje. Toka pepo tasa. Toka pepo tasa, nenda. Wewe ni tasa ndio. Anaenda tasa.
Aga tumbo.
Nenda tasa.
Aga tasa.
Toka tasa.
Aga tasa.
Toka tasa, funguka. Toka funguka.
Kamwachie.
Toka funguka. Toka funguka. Atagongwa hapa. Atagongwa kule.
Achia tumbo. Achia tumbo.
Toka baba.
Achia tumbo. Kwa jina
Toka pepo tasa. Toka, toka funguka. Toka. Pepo tasa na kuapisha kwa moto. Acha tumbo, acha uzazi. Toka, mwache mwanamke huyu, toka tumboni. Waka moto. Waka moto, waka moto, waka moto. Tasa, tasa, waka moto. Waka moto, waka moto, tasa, waka moto wewe. Waka moto, mwachie mwanamke. Azae watoto wa kiume na wa kike kwa sura yake na mume wake. Toka, mwachie, funguka. Toka, mwachie, funguka.
Akataondoka.
Pepo tasa na kuapisha kwa moto. Toka nje. Toka pepo tasa jini. Unakula watoto utungu. Toka ndani yake na vunja na ng'oa na haribu nguvu zote za pepo kuzimu, mauti, uchawi, wewe uliyekaa tumboni, wewe uliyekaa kwenye kizazi, na kuamuru uitike shetani, mwachie.
Zote na vifungo vyote. Nimekwisha kuapisha kwa mamlaka ya kuangusha kila maroho shetani, tosha na nguvu za kaburi,
Haya, itika, itika na kuapisha, mwache mwanamke uliyekaa kwenye kizazi. Haya, haya, ituka, itika, itika, toka, itika, mwachie, toka nje, achia, toka nenda, achia, toka, achia tasa, jini tasa, jini tasa, jini tasa, jini tasa, waka moto, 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 toka, achia, toka,
nguvu za kaburi Bwana kutoa na nguvu za chia, mwachie. Haya, haya, moto, moto,
Mwinue, mwinue, mwinue,
achia,
haya, mwachie
mwinue.
pepo tasa na kuapisha kwa moto, toka pepo tasa, kuzimu, wewe unakula watoto, toka nje, joka, joka jini, joka ulikaa kwenye kizazi na kuapisha kwa moto wa Roho Mtakatifu, toka nje, toka, achia, funguka, na vunja na haribu na ng'oa jini tasa, jini makata, jini tasa, haya jini nenda, wewe uliyekaa tumboni jini, anenda, nenda, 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 achia tumbo, nenda, achia watoto, nenda, achia tumbo, toka, waka moto, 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 anenda, anenda, nenda, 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 na washa moto, funguka, azae watoto tangu sasa, toka na kuchoma moto, unawaka moto, unawaka moto, na waka moto, waka moto, unawaka moto shetani, toka nenda, toka nenda,
Bwana kupiga na akutoe na nguvu za toka. Haya, utoke haraka, akusipiga kila aina majini nime ya mashetani nimekwisha kuya tera roho zote za majini, pepo wote, haya kamondoke. Nimepisha mashetani, nimewapisha mashetani, nimewapisha mashetani, nimewapisha mashetani, nimewapisha majini yote, pasua na radi ya moto. Wewe shetani uliyekaa kwake, wewe chini uliyekaa kwake shetani, nimekuamuru ondoka, pigwa ondoke, pigwa ondoke, pigwa ya miali ya moto. Hii ni miali ya moto. Toa Yesu, pasua na moto na asikae kwake tena.
toka nenda, waka moto jini, achia wazazi, achia uzazi, toka tumboni, acha, toka jini kuzimu, jini unakuwa watoto, waka moto, achia uzazi, achia, toka kwenye uzazi, toka kwenye kizazi, na washa moto, na washa moto, na washa moto, na washa moto jako.
Ina ya mashetani, pepo zote, pepo zote, pepo zote, ina ya mashetani.
Haya, anenda, nenda,
Ewe pepo uliyekaa, ewe majini, nyie majini mliokaa kwake, pepo na mashetani, nimekwisha kuamuru kwa mamlaka moto,
toka, usirudi tena, toka, usirudi tena, funguka, upokee uzao katika jina la Yesu. Haya, pepo tasa, jini tasa, toka, chia, toka tumboni, waka moto, uchawi, ushirikina, nguvu za mizimu, pepo kuzimu, jini, maruhani, jini mahaba, na kuapisha kwa moto, toka ndani yake, nenda, anenda, nenda, nenda, na kuamuru kwa jina Yesu, lazima mwachie.
kuwapisha kwa moto chini haraka.
Nenda, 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 nenda,
Kalia moto, moto, kalia moto.
Toka nje kwa jina la Yesu Kristo. Toka nje pepo, toka nje pepo, toka nje pepo, toka nje pepo.
Fanya haraka, fanya haraka, ungua. Haya, aga uondoke, fanya haraka moto.
Tumekalia moto.
Toka nenda.
Wewe.
Nenda. Toka nenda. Funguka. Nenda. Nenda na kuapisha kwa moto. Nenda. Toka nje, mwachie mwanamke huyo.
Mwinue, mwinue, mwinue.
Kwa jina la Yesu. Toka nenda.
Wenye nguvu, wenye nguvu, wahudumu
Toka nenda, nenda. Toka nenda, funguka na washa moto. Haya, uko hapo, nenda.
wenye nguvu, saidie.
Na kuapisha kwa moto. Toweka. Katika Yesu tuseme amen. Upige makofi kwa Bwana ya sifa. Tumpige makofi Yesu Kristo ametukuzwa. Na wote msiondoke.
Msiondoke, msiondoke. Msiondoke. Msiondoke hapo.
Naomba msiondoke.
Wewe.
Wanaenda wapi? Wanaingia wapi? Naomba mwelekee hapa, wape maneno ya haraka ya kuwasaidia shetani asirudi tena. Nenda hapa kwa maana kwa muda mfupi kabisa. Kesho msikose, kesho. Na wale mtakaoweza weka pa, nenda pale kanisani. Hebu twende, twende, twende wote, twende pale, twende wote. Mliopita mbele wote ingia hapo. Hebu tupige makofi kwa Yesu.
Nendeni hivi.
Shangilia kwa Yesu, shangilia, shangilia.
Mfuateni kule yule kaka pale.
Shangilia.
Pale veni.
Shangilia kwa Yesu, shangilia. Karibu mwenyeji.